Hii mbuzi yangu hii, mbuzi yangu hii. Hii kila siku naongea nayo hii mbuzi. Hii haisikii dawa. Pumbavu, niletee watoto mbuzi wewe. Hizi shida zingine bwana. Watu wanatoa vitu hawaregeshi. Ah! Tabu gani hizi tena? Nikipata pesa itabidi nitengeze huu mlango, maanake huu mlango utalaza watu nje huu. Mama. Mama eh.
Be?
Wafanya nini mama?
Ah, nilikuwa nabandika ile dawa uliniagiza jana.
Haya mama, nakwambia nitie bwanako.
Sawa, nakuja.
Haya, niko hapa. Nimekaa.
Ehe, kwanza nimekukuta. Yaani wewe wakuchonganisha mimi na shemeji yako. Hey, nakuuliza wewe.
Nimesema, sijasema hayakuhusu. Wewe elewa tu tayari.
Hayanihusu. Nakutula shemeji yako.
Mume wangu. Mume wangu.
Semaje bana? Asemaje?
Nilikuwa bavea kuita. Ana maongezi na wewe.
Shanza mzee tena saa hizi asubuhi asubuhi na.
Mulunga! Mulunga!
Naam mjomba.
Hebu njoo mara moja.
Sawa, nakuja.
Sasa
Mtu mzima kocha huko shaya.
Sasa
Piga mtu wewe. Piga mtu.
Wewe unajifanya sana mjuaji, njoo sasa.
Nakwambia nakuonesha.
Piga piga piga. Piga. Sasa piga. Piga tuogope huyo. Piga. Piga.
Nuru, kaa kando. Tulia, tulia. Tulia.
Semaje mzee? Asubuhi asubuhi ino kelele watu ndio hivyo wanaamka amka wakachangamke na ishu zingine. Anasema
hizo ndo salamu ulifunzwa eh. Hufanyi kazi wewe, kulala tu hapa, mali zangu tu hizi. Tafuta pesa mtoto wa kiume, usikae goigoi.
Sasa baba wewe wajivunia na hizi mbuzi zako mbili na hichi kibanda chako hiki ndio wajivunia sana hivyo baba. Sawa? Sema umenilea nini mambo mengine, lakini bana unakosea. So hivyo unaniropokea tu asubuhi asubuhi. Watu wanione vipi kwa mfano? Sasa hapa nyumbani.
Wasaidia nini hapa? Mali zangu ndo zanisaidia. Nilivyokuwa nafanya kazi poti, so ona na koti la poti mpaka saizi. Wewe wafanya nini wewe? Wewe kukaa tu hapa. Mwanangu, wajua nina mazungumzo na wewe. Hebu chukua kibao kae hapa mwanangu, tuzungumze mawili matatu.
Wife. Ni kibao.
Ah, karibu mume wangu.
Saizi asubuhi mjomba bwana anitia nini saizi asubuhi? Mwenyewe nilikuwa na issue zangu niende nikateke maji kisiwani kule. Shikamo mjomba.
Marhaba. Usiwe mjinga mjinga kama mwenzako. Umekuja yeye ndo mkubwa, hasalimii.
Samahani baba. Dawa yako ipo tayari.
Hebu mama chukua kibao kae, tuna mazungumzo naye.
Sawa.
Mtulivu sana huyo mkeo, mkanye mkeo huyo.
Utulie.
Mtamuumiza huyo.
Nani mko na nini? Mko na nini?
Huyo mkeo huyo.
Nini ana nini? Ana nini? Ana nini? Mbona sielewi ako na nini?
Huyo mkeo ndo alianza
huyo. Nini? Ameanza nini?
Wakati wewe ni mnafiki.
Tulie, tulie sawa. Tulie. Tulieni mnisikize. Nisikizeni mimi hapa, nimeingia. Nisikizeni mimi sawa.
Eti huyo wa kuchongesha mimi mapenzi yako, mapenzi yetu mimi na wewe. Kweli eti ananiambia mimi natembea beka. Aliniona huyu. Uliniona una shahidi.
Tulia. Hiyo story mimi najua hiyo story. Alinielezea huyo. Na mimi nilikuwa naendelea kuchunguza mimi mwenyewe.
Lakini
Kwa nini mje mpigane? Kwa nini mje mpigane?
Ni mnafiki.
Hiyo ni kweli ama si kweli?
Sio kweli.
Na kama sio kweli, kwa nini nakuuma? Kwa nini kuume?
Ananipakazia vibaya lakini.
Anakupakazia vibaya? Nimekuambia utulie saa.
Umetulia.
Na sitaki tena nije nione issue kama hizi hapa nitawatia fimbo nyote. Mimi nitawatandika nyote yani hamshindi sawa.
Nimekuelewa lakini mkanye mkeo.
Eti nini?
Mimi nimemkanya huyu na nitaendelea kuongea naye.
Nyamaza mwanzo.
Tena mnyamaze sawa. Unyamaze. Achukua chombo chako hapo tuondoke.
Mmefikia wapi wanangu kwa yale maneno ndio?
Yale maneno wewe mwenyewe unaelewa baba, na watakuelewesha. Yaani itakuwa ngumu, sio kweli. Na mbona iwe hivyo?
Samahani mjomba. Hivi
Bila samani mjomba.
Kai mimi naongelea hichi kitu kila siku. Si mjomba wa mimi kila siku nakwambia mjomba. Eh? Huyu ni shemegi yangu. Na yule mimi ni ndugu yangu. Sasa mimi nawezaje huyu nimfanye mke wangu? Yaani nafanyaje hivyo?
Hapa mafahamu nisikize mimi hapa. Sawa? Ama mkaza mwanangu onaje?
Mimi sitaki bwana.
Mbona hamtaki utajiri nyinyi? Mnataka maisha gani haya? Haya ni maisha ya kichochole. Yafaa tuwe tajiri kwa siku moja. Bado siku moja tu. Na nimewapa siku moja. Bado siku moja na nimewapa siku moja. Sawa? Mimi nimechoka na maneno haya. Tena nimechoka na maneno haya.
Lakini mjomba,
Tena usiongee. Yaani nyinyi watoto hamsikii. Watoto gani nyinyi? Ha? Nawapa siku moja mnipe jibu. Kesho asubuhi nataka jibu hapa saa 1. Sawa? Blood biscuit. Na nimesema na nimesema.
Wife, twende ndani. Hivi waifu, kuhusu haya maneno ya mzee, wewe wayaonaje kwa mfano? Mimi maanake ananisumbua kichwa siku mzima, silali, nawaza kuwaza. Nakosa cha kufanya kwa kweli, sielewi. Imebidi sasa tukae kikao kama hivi tuongelee hilo jambo. Unaona?
Sema kweli mimi sijui niseme. Unajua yule ni baba yenu. Wewe ndio unafaa uongee naye muelewane. Mjue utafanya nini. Mimi lakini siko upande wa baba yako kabisa. Mimi siwezi.
Sasa ngoja, yule mzee tunaelewana nini? Yule mzee asikii na wala hataki kuelewa. Kwani mara ngapi tunamwambia yule mzee ili jambo haliwezekani, ili jambo haliwezekani.
Basi tuhame, kama hataki si tuhame, tulikuwa natajua.
Tunahamia wapi kwa mfano? Kwama kwetu hapa itakuwa ni vigumu.
Basi sawa, hakuna shida. Kama ndio hivyo tutakuwa matajiri, hakuna shida. Ila hali wewe umekubaliana, mimi sina pingamizi kwa hilo.
Kwa hiyo tuseme umekubaliana na alilosema mzee.
Sawa.
Hauoni kama itakuwa aibu kwa upande wangu?
Sasa tutafanya nini? Ndio hivyo, hatuna makazi, ni hapa hapa ndo tunaishi, tunakula kwake. Tutafanya nini? Ndio hivyo.
Nazidi kunichanganya kwa kweli. Sawa. Tuseme sawa. Maanake kama umekubaliana na hilo jambo, mimi sioni kama naweza pinga. Kwa sababu kuna mambo mengi sana yamesimama, yani ni aibu kusema, ushaona? Tuna miaka 2 sasa hivi tangu tuoane. Hakuna mtoto wala dalili. Lakini acha tuseme sawa.
Kama nakwambia wewe kubali tu yaishe. Maana mzee wako ni mkali kani.
Unakielewa unachokiongea lakini?
Naelewa. Wewe kubali tu. Mwingine achia tu. Sawa. Kipenzi changu.
Mbona wanakupendea hivi?
Ila hali tutakuwa matajiri. Hakuna shida.
Sawa kama kuweza haribika jambo.
Anti, shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante.
Asante, tumekaribia.
Tumepata haya, mbona hivyo tena?
Na jana tulikuwa naye vizuri.
Ndio kama hali yake mnavyoiona.
Yaani anaumwa yani hivi tokea jana. Nilipokuwa nimetoka kisimani naja namkuta ndani amelala haongei, yani ndio hivi, hata nimeshangaa mimi. Na kweli jana alikuwa sawa, akasema mimi nenda nikacheze, nikamwambia nenda. Yaani ndio kama mnavyomuona. Anakesha akilia tu. Haizi enda shule leo.
Haya, poleni, atapona.
Tuombe ruhusa kwa mwalimu.
Tukitoka shule tutakuja kumpitia.
Sawa, tuwahi shule sisi.
Haya, karibuni.
Asante.
Diana, tulia na wewe. Wakati mwingine mjomba kaa anajua kufunga mbuzi vizuri bwana.
Ulunga.
Niambie kaka.
Poa. Kuna shughulika sio?
Ndio hivyo kakangu. Hata alikuwa kwenda malishoni hivyo nafungua fungua mbuzi niende malishoni. Sio leo tena asubuhi asubuhi.
Sawa, hivyo ndio inavyofaa na hivyo ndio inavyotakiwa, lakini kwa kuna issue fulani hapa nimekuja kukwambia kidogo, nataka niwania hivi huko bondeni huko chini kasuluhishe mambo huko fulani. Sasa mimi nimeongea na yule shemeji yako, yale mambo sisi tumeelewana, tukaona wacha iwe hivyo mzee anavyotaka.
Kwa nini kaka? Na wakati tuliongea mimi sitoweza, yani haiwezekani kaka. Mbona umefanya hivyo eh? Kwa nini kakangu?
Mimi najua ni ngumu kwako. Pia mimi ni vigumu kwangu kufanya hivyo, lakini sasa imebidi, ushaona, silobudi unakuwa ubidi. Kama mimi mwenyewe nimekubali na yule ni mke wangu, ushaona. Wewe haina haja ya kukataa, sema heshima inafaa kwa pale pale, inafaa kunichukulia kama brother yako mkubwa vile vile. Yaani si mambo ya kuwa tunakorofishana korofishana kisa ile shemeji yako.
Sawa bwana kaka, mimi nimekuelewa. Kwa sababu hata wengine wenyewe wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Labda nikwambie kitu kaka. Mimi ningependa basi hiyo iwe siri yetu katika hichi kijiji, maana nisingetaka mtu mwingine alijue. Nisingependa kabisa, kwa sababu ni mtihani.
Ah, sawa kakangu, kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa nashuka hivyo chini, nilikuwa tu nimekuja kuelezea elezea nini. Lakini kama nilivyokuambia kakangu, kuwa makini na ile jambo, siri. Tunachotakiwa ni siri.
Sawa kaka, basi kama tulivyoongea.
Poa basi.
Hey! Mbiu ya mgambo ikilia ina jambo. Habari zenu kina dada.
Wasema nini we mzee mchawi?
Mzee mchawi huyu.
Jamani. Wewe mtoto anyita mimi mchawi, uliniona nilimroga nani wewe?
Kwani nani asiyojua kama mzee wewe mchawi?
Usizoee kuniita mchawi, na ukiniita mchawi kwa mara nyingine nitakuonyesha.
Sikiza we mzee, si sio yule mtoto wako uliomzika. Wasikia tena, tuheshimiane. Twenzetu shogani.
Mzee tushangaa.
Halima, wafanya nini hapo? Silikuwa waumwa wewe? Sina kuongelesha. Vipi tena?